سر عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك
Unaangalia Dakika za Nyoyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Sambawi TV, nikualike kutazama kipindi cha Dakika za Nyoyo kinachoruka hapa Sambawi TV kila siku za Jumapili saa 5:30 asubuhi. Ndugu mpenzi mtazamaji, leo katika kipindi hiki cha Dakika za Nyoyo nimekuletea mada tamu yenye anwani inayosema mpende anayekupenda, asiyekupenda mpende. Kumekuwa na fikra za watu kuwa msemo huu wamekuwa wakiutafsiri kwa maana ya kuwa mpende anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Hapana, kwa mimi naweza nikasema msemo huu ingependeza ungekuwa mpende anayekupenda, asiyekupenda mpende, kwa sababu yule ambaye hakupendi na hakuhitaji katika maisha yake ndiyo mtu ambaye wa kuwa naye karibu na ndiyo mtu ambaye wa kumfundisha nini maana ya upendo. Tukiangalia katika kisa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipoenda katika mji mtukufu wa Madina, katika kupitapita zake njia, ghafla ikatokea kundi la vijana, na hao vijana wakawa wanampinga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kumrushia mawe. Ikafikia stage Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanzu yake katapakaa kwa damu. Maswahaba walipigwa mawe kweli kweli katika harakati za kuitangaza dini. Hizi ni moja kati ya vitu ambavyo katika harakati hizi za kutangaza dini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia. Ona Bwana Mtume Muhammad baada ya kupigwa yale mawe na wale vijana, akawa ameketi sehemu, akawa anahuzunika wale vijana kwa kumpiga yale mawe. Ghafla akashuka Saidina Jibril alayhi salam. Baada ya kushuka Saidina Jibril alayhi salam akamuuliza, ya Rasulullah, je, hawa watu unataka tuwafanye nini? Maana walichokufanyia hiki si kitu kizuri. Unataka tuwafanyie nini Bwana Mtume Muhammad? Tueleze ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Tazama Bwana Mtume Muhammad kwa maneno matamu mazuri akasema kuwa hawa walionifanyia hivi ndio watu ambao katika migongo yao watakuwa ni moja kati ya watu wazuri ambao wenye kunitaja mimi, wenye kunipenda mimi, wenye kunizuru mimi. Hivi mimi na wewe tunaweza kufanya hivi? Swali kwako, mimi na wewe tunaweza kufanya hivi? Jibu linakuja kuwa hatuwezi kufanya hivi. Sasa hili ni funzo kwamba yule ambaye anayekuchukia basi muonyeshe upendo. Tazama, tangia wafanye vile ndo kumekuwa na vizazi vinavyompenda sana Bwana Mtume duniani. Katika migongo wao walitokea watu wenye mahaba ya kumpenda Bwana Mtume, wapo tayari kupigana kwa ajili ya Bwana Mtume, wapo tayari kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kupitia yale aliyoyafanya katika umma wake. Ndugu mpenzi mtazamaji, bila shaka utakuwa umeelimika na kipindi hiki cha Dakika za Nyoyo chenye anwani ya leo, mpende anayekupenda, asiyekupenda mpende. Shukran kwa Alhabibi pale, Alhabibi Fikiri akiwa nyuma ya kamera akinifanya nimekuwa imara. Sambawi TV inapatikana ndani ya social media, Facebook, Instagram na YouTube. Unaweza kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Shukran. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.